Nyungu ya Mawe, Mwalimu Yanga yupo hapa. Hii ni Supa TV, ngoja tuzungumze naye mambo kadha wa kadhalika kuhusiana na Yanga. Nyungu ya Mawe.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mungu. Niliongea na Supa TV nahisi kama jana ujuzi. Niliwaambia kwa Mungu hatuwezi kutuacha muda wote. Mungu ana makusudi makubwa sana kutumba sisi wa Tanzania. Mungu anatupenda sana kutumba tu wa Tanzania. Nikasema kilele cha wiki wa wananchi, jana tumetoa misaada, juzi tumetoa damu, kwa tuleka Isa na agano mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sisi ni watu wema na watu ambao tutaka baraka. Hawezi kutuharibia katika siku yetu. Wiki yetu tumekuja kucheza, tumepiga mpira mkubwa mno brother. Tumekwambia huyu Gamondi ni Maestro Gamondi, ni mwalimu wa walimu, ni mkufunzi wa wakufunzi. Kaonesha ndani ya wiki moja tu kikosi cha Yanga umeona imebadilika. Kila mchezaji anatamani acheza mpira. Kila mchezaji unaona ile pira Argentina ndo unaliona, lakini Messi unaliona ile pira. Tumesema msimu huu kama laza kiendelea namna hii, sisi wana Yanga kwa ujumla wetu kuwa kama ambao kama serikali ikiwapendeza wafungue mahospitali makubwa zaidi, tutakufa kwa kisukari, kwa sababu tuna kila sababu, yani kila mechi kwa tutakuwa tunapata ladha, kila mechi ambayo tutakuwa tunashangilia, kila mechi tutakuwa tuna enjoy. Ndio ile pale umeona. Umeona leo testi ya beki bora, unamwona Jiti Fred ambaye ameingia. Unaona testi pembeni ya waziri wa Malisa, waziri wa maji ambaye anakupa testi. Pembeni unamuona Kibwana Shomari ambaye anakupa testi. Umeona huo bora. Umemuona Meta cha Mnata amezaliwa upya, amebadilika upya, anakupa ile quality ambao watu wanaitaka. Ndio maana kama unakumbuka mara mwisho nimekwambia huyu Gamondi, huyu atakuja kuwabatiza kwa moto. Nabi ameondoka kubatiza kwa maji, huyu atabatiza kwa moto. Huyu mimi nakuhakikishia msimu huu tumeshakuwa mabingwa kabla ligi haijaanza. Kwa quality ile ambao wako majumbani, walitumia waliangalia kuna TV au wasikiliza redio, watakwambia leo Yanga jinsi gani ilivyocheza. Imecheza mpira mkubwa mno. Kaizer Chiefs tulikwambia au walikuja walimtoa mtani. Mtani ameshindwa kwenda nusu finali kwa ajili ya Kaizer Chiefs. Mtani ameshindwa kwenda mbele kwa ajili ya Kaizer Chiefs. Tukasema kile kisasi, sisi ndo mabingwa, sisi ndo tuna historia za kufunga timu nyingi za South Africa kuliko timu yoyote. Alikuja Marumo hapa nusu finali, tumemkanda hapa, tukamkanda na kwao. Amekuja Kaizer Chiefs hapa, tumemkanda. Kwa maana yake mtani kama Simba, kioo chake cha kujifunza lazima muangalie Yanga jinsi gani anavyofanya mambo. Unapokutana na giant wakubwa kama hawa, ni lazima umchallenge. Mimi na sasa natarajia tarehe 6 katika siku yake alete giant barani Afrika, amlete Mamelodi, amlete National ambao watampa challenge kujua ubovu wake na quality wake, si ndio? Lakini usiende kwa wachezaji timu kama FCC Coton, si timu ndogo ndogo, hauwezi kupata quality yako. Sisi tumecheza na finalist wa CAF mwaka 2020. Huyu anacheza finali ya klabu bingwa, anacheza finali na Mame, anacheza finali na National kama unakumbuka, si ndio? Kwa maana yake tumepata ile quality. Finalist wa CAF wawili wanakutana katika Benjamin Mkapa. Unaona ile quality ambayo wanapishana watu. Wanapishana mpira. Unaona kabisa kabisa ile test ambayo sisi tunahitaji. Ndio maana viongozi wa Yanga waweka kiingilio shilingi 40,000 au shilingi 10,000. Umeona wananchi walivyoitikia kwa sababu wanajua wanaenda kupata ile ladha ya CAF, na tumeenjoy sana msimu huu. Na msimu huu kombe la klabu bingwa ni mali yetu. Yaani ni mali yetu, mtake msitaki. Kwa sababu kaliba za timu ambazo nakutana nazo ni aina za Kaizer Chiefs, ni aina za Mamelodi ambao Kaizer Chiefs mara ya mwisho Mamelodi amemdunda. Mamelodi ambao amesha nusu finali, kwa maana yake hizi ni kaliba ambazo tutaenda kupishana nazo. Lakini mimi naombea kwa kipekee wachezaji wangu waendelee hivi hivi, wasiumie. Wakiumia naweza kupata challenge, lakini wasipoumia msimu huu tutatangaza ubingwa raundi ya kwanza msimu huu. Yaani nusu msimu tunatangaza ubingwa. Tunajiandaa na mashindano makubwa ndugu yangu. Au unasemaje? Umemwona Skudu?
Nimemuona, tunarudi.
Yule
Mwalimu, nataka kukuuliza, umekitazama kikosi chako nambari 6, Waziri wa Raha, mapiano yamechezwa hapa?
kwanza nilisema, narudia tena, katika msimu huu ambaye atatengeneza ubora zaidi katika ligi kuu Tanzania bara na itafuatiliwa sana duniani, sio barani Afrika, duniani, ni Skudu. Skudu umemuona, nimekwambia huyu ni kijana ambaye ni Mungu amempa talent, amempa kipaji hili kuwafanya watu waburudike. Kwa ndio maana akaitwa Wizara ya Raha na Starehe. Waziri wake amekuja ametupa leo raha na starehe, tumeenjoy. Nakwambia ukweli, Skudu katika ligi ya Kibongo na katika mashindano makubwa ataibeba Yanga mabegani mwake. Yeye ndo ataamua mechi za Yanga katika msimu unaokuja. Kama msimu uliopita ambao niwaambia Quite Aziz Ki anaweza akaamua Yanga ifika katika hatua gani. Unakumbuka Aziz Ki anaamua mechi ya Yanga na Klabu African, Yanga inaenda hatua ya makundi. Baada ya mechi hapa katika hatua ya makundi unaona mchango wa Aziz Ki. Sasa msimu huu ambao unamuona amebeba matarajio na ndoto za Watanzania Na ndoto za Afrika Mashariki kufika kucheza fainali ya CAF. Unamwona Skudu. Zile quality, acha amapiano, acha zile ambazo umeona Shibobo ambazo amezifanya. Lakini mimi naangalia ile talent, ile texture, ile art ambayo ya mchezaji ambao duniani ambao anahitajika. Yaani kama hujabahatika kumuona Maradona, hujabahatika kumuona Neymar, mwangalie Skudu. Yaani Skudu na Neymar unaweza ukaweka hapa katika daraja moja katika kioo. Ndo size yake. Yaani sizungumzi kwa sababu ati iko Yanga, nazungumza katika ile quality ambayo Mungu amemuumba. Yaani Neymar akiamua kucheza mpira, yani akiamua udambu udambu na Skudu ni vile vile. Yaani kama hujabahatika kumuona JJ Okocha katika maisha yako, mwangalie Skudu. Yaani kama hujabahatika kumuona Ronaldinho Gaucho katika ubora wake, si ndio? Jinsi anachukua mpira, anavyoamua, anavyopiga basketi, sio anavyofanya, mwangalie Skudu. Tumepata mchezaji mkubwa mno na tumepata mchezaji mkubwa mno katika karne ya 21 ambao ndo atakuja kutufundisha vizazi vyetu sisi kuwa mchezaji wa kimataifa uwe design gani. Umeona kule pembeni hapo kwa sasa ule winga mpaka yule beki mwenye alama malasa akaumia kwa ajili ya kazi ya Skudu. Alipiga kaka mimi nakwambia hivi, tusimalize maneno.
Huyu
Muda upo, tusimalize maneno. Utakuja kuniambia shughuli za Skudu. Lakini chini umemuona pale Jonas Mkude nungunungu, kazi alizofanya kazi chafu sana. Daraja la Jonas Mkude narudia tena katika hizi ya Tanzania ndani ya miaka 15, kwa umri wake wa miaka 30, ukichukua miaka 15 ya nyuma mpaka miaka 30, kuanzia miaka 15 ya nyuma mpaka miaka 15 ya sasa, hakuna kiungo ambaye amekaribia kaliba ya Jonas Mkude. Chuja alikuwa ni kiungo bora sana na tunamtunzia heshima yake hiyo, si ndio? Lakini kaliba na kucheza kwa muda mrefu, design kama Jonas Mkude. Jonas Mkude anakupa pale offer, anacheza na finalist wa CAF, anahamisha mali, anachukua mmoja, anaomba, anapiga zile pasi ambazo sisi tulikuwa tuna enjoy, wachezaji walikuwa na enjoy. Kibwana anakuwa pasi mguuni, ana enjoy. Mawinga anahamisha uwanja, anaangalia hivi. Hizo ndio kiungo ambayo anatakiwa acheze timu kubwa kama Young African na sio timu nyingine. Sisi pale Yanga atacheza sana na ataimbwa sana Jonas Mkude kwa sababu amekutana na wachezaji ambao wana quality kubwa sana, design kama yake. Na yeye manake kule ubovu kwa maana kama hajawahi kuvaa medali, hapo atavaa sana medali sana, atakichafua sana mashindano ya kabingwa msimu huu.
Sawa sawa, asante sana. Huyu ni Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe.